Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi ya kuchangia kidogo katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Masauni na naibu wake Mheshimiwa Sajin, lakini na timu yao yote. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuilinda nchi yetu na kulinda mali za wananchi na kwa kuonyesha msimamo wa kutetea wananchi wake, hususan nikitolea mfano kwa jinsi alivyochukua hatua za haraka kwenda kupeleka usafiri Sudani Kusini na kuwachukua wanafunzi wa Tanzania ambao walikuwa kule na kuwarudisha nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe pongezi pia kwa trafiki wa Zanzibar. Trafiki wa Zanzibar wamekuwa trafiki marafiki. Trafiki wa Zanzibar unaweza ukamfata hata kama umepotea njia akakuelekeza nenda njia fulani. Trafiki wa Zanzibar anaweza akakusimamisha akakwambia usipite njia hii na foleni, pita njia hii. Trafiki wa Zanzibar anaweza akasimama kwenye zebra akasimamisha magari akatoka mwenyewe kwenda kushika wanafunzi au watoto kuwavusha mpaka upande wa pili. Lakini kuna maeneo mengine tumeona trafiki yuko kwenye zebra lakini haangalii kusimamisha magari ili watu wapite. Macho yake yako kulia, anaangalia daladala linalokuja litafanya nini ili nipige mkono. Kwa hiyo hiyo pia Mheshimiwa Waziri uiangalie kwenye baadhi ya matrafiki wako hawako sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze pia trafiki wa Chanika. Chanika kuna kiongozi yuko kule anakaa, si vizuri kumtaja nafasi yake, lakini huwa anakwenda. Lakini kituo kile hakina raida ya kuongeza misafara. Unakuta kwamba wanatumia tu mikono na taa, na wakati kiongozi mkubwa sana huwa anaenda kule. Sasa naomba wizara yako iangalie kupeleka raida kwa polisi wa Chanika. Barabara ile ni kubwa, ina maroli mengi, ina mabasi mengi. Sasa ni vizuri basi tuangalie usalama zaidi wa viongozi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitoe pongezi kwa polisi, kwa jeshi la magereza. Kwa sasa hivi wanatumia vizuri nafasi za wafungwa. Zamani tulikuwa tuna kazi tu ya kuwalisha na kuwavalisha nguo, kazi hazionekani. Sasa hivi tumeona kwamba maofisi mengi na vituo vingi vya magereza, majengo yanajengwa, kuna maholi, kuna nini, magereza wanafanya kazi. Unajua kweli huyu sasa akitoka hapa akishajifunza kitu anaenda kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaniona mtu wa pongezi sana. Natoa pongezi sana kwa sababu haya yanayofanyika yanaonekana. Nipongeze jeshi la uhamiaji katika utaratibu mzima wa utoaji passport kwa sasa hivi, kwa maana hati za kusafiria. Zamani ukitafuta hati ya kusafiria, yani unahangaika kama unatafuta kumtoa mtu figo ukaike kwako. Sasa hivi passport ukisema dakika 2 unaambiwa baada ya muda fulani ndio uchukue. Na tumeiona hiyo Dodoma, tumeiona hiyo Dar es Salaam. Japo kuna maeneo mengine yana matatizo kidogo, basi niombe mwasaidie hususan katika masuala ya kompyuta. Nikitolea mfano katika mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa kompyuta zao za kizamani mwarekebishie, mwape za kisasa, na maeneo mengine ambayo bado yana kompyuta za kizamani ili waweze kufanya kazi zao vizuri, watu wapate passport mapema. Kwa sababu kuna wakati mwingine passport unapata kidharura dharura, sio kwamba kila mtu anayechukua passport kwa ajili ya starehe zake. Kwa hiyo niwapongeze kwamba mmeboresha kwa sasa hivi. Lakini pia nitoe pongezi kwa trafiki wa Makumbusho Dar es Salaam. Yule kijana anajituma, ile kazi inaonekana kaipenda na ameingia pale kwa dhati. Anaongoza magari kwa mbwembwe, watu wanapita pale wanamtunza. Lakini nafikiri kuna wengine wameenda kwenye upolisi hawana jinsi, ili mradi tu niende nizibe pengo. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda au mapolisi kweli wanaenda huko muangalie huo upolisi wanautaka au wamekwenda tu kwa sababu ni kitu kingine cha kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa polisi wetu pamoja na pongezi zote tunazowapo, kuna maeneo ambayo wanatupa kero. Unaanza na king'amuzi, basi akimshika mmoja mwenye 90 yatapita magari hata 20, wote wanaonyeshwa king'amuzi 90 tu, 90 hiyo hiyo haibadiliki, wanaonyeshwa hiyo hiyo. Kama hivyo ving'amuzi vibovu vikatengenezwa au vinunuliwe vipi? Lakini lingine, wana mchezo wa kujificha hawa, utaona tu ghafla kakurupuka kwenye miogo. Sasa wewe bwana shamba, huko kwenye miogo alifuata nini? Kaa barabarani tukuone, kama kuna tatizo tusimame tukwambie, bwana tusaidie hapa. Kuna mwingine anamtaka trafiki amuulize hivi kutoka Gairo mpaka Manyoni kilomita ngapi? Lakini yeye yuko kwenye miogo, ghafla tu anaingia, ili mradi tu uvushe spidi. Lakini lingine, wana ucheleweshaji usiokuwa na sababu.
Wanaweza akasimamisha mabasi ya abiria, maroli, manini, afu mwenyewe anakaa anachati pale, anasubiri dereva au konda atoke amfate pale akamuulize. Sasa mnawatia hasira madereva, wakitoka pale wanatoka spidi, matokeo yake tunasababisha ajali mbele. Ni afadhali anapomsimama aongee naye pale pale, wamalizane pale pale, kama kuendelea na safari aendelee, kama ni kumwandikia amwandikie, badala ya kumsimamisha muda mrefu na kumpotezea muda. Lakini kuna matrafiki wako wengine walevi, asubuhi tu wanalewa. Mimi nimekutana nao Morogoro, kanisimamisha, nimesimama, kaniuliza hii namba ya wapi? Nikamwambia hii namba usajili wa Zanzibar. Akauliza nitajuaje kama Zanzibar? Dereva wangu akamjibu akamwambia, si unaona bendera hiyo ya mbunge? Ananiambia ah, bendera hata mimi ninayo kiunoni. Lakini kutokana na harufu yake nilivyomsikia nikajua mlevi, nikamwambia achana naye tuondoke. Umeona? Sasa walevi kama wale mwangalia asubuhi asubuhi, sio mnawapangia kazi huko barabarani, wanatuletea vituko. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo kuna kazi nyingine ambazo zinakuwa kioo cha jamii, wakiwa wa polisi, wanajeshi kwa ujumla, kuna walimu, kuna madaktari, hata wabunge. Yaani ni kazi ambazo zinaenda watu wanakuangalia kioo cha jamii. Sasa tunaposikia polisi yuko katika ule mchezo, kwa kweli mnatutia mashaka. Unasikia mtoto kalawitiwa au kabaka, unamchukua unataka umpeleke polisi, alafu kumbe unasikia polisi mwenyewe ndio wale wale. Mnatukatisha tamaa, mnamtatugombanisha, kwa sababu ukishamchukua mtoto alolawitiwa ukampeleka kwa polisi, kumbe polisi mwenyewe ndio yule yule, anakuona mbaya wewe ulompeleka yule mtu. Kwa hiyo mimi naomba maadili kwenye jeshi la polisi na wengineo liangaliwe kwa kina, kwa sababu licha ya kutia aibu mnatukatisha tamaa, alafu baadaye mnatuambia oh, mbona mnamalizana wenyewe kijamii jamii huko huko nyumbani. Sasa huko polisi tukienda kama mambo yenyewe ndio inakuwaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote niseme kabisa pongezi nyingine kwa waziri na Mheshimiwa Rais. Nyumba za askari sasa hivi nyingi zimeboreshwa tofauti na zamani. Zamani mpaka tunajiuliza, yani chumba kimoja wanapishana kwa mapazia, unajiuliza wanapataje watoto pale. Lakini sasa hivi tunashukuru nyumba za maaskari zimekuwa nzuri, zinaheshimika, mmewapa staha, muongeze nguvu. Yale maeneo mengine ambayo hawajapata nyumba basi wajengewe, waendelee kuwa na staha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo bado ninapendekeza vifaa zaidi vinunuliwe vya kisasa kwa ajili ya askari wetu. Naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa.